Welcome back to the biggest, the baddest entertainment show right here in the 254. I hope you guys are enjoying the show, man, yeah? And on our Spotlight Artist this week, we feature a super talented artist who is diverse and versatile. He gained his prominence when he dropped Pombe and then aka drop Kifo Cha Mende. And then right now, he has been making headlines everywhere with Donjo Maber, eh?
Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh, donjo maber, donjo, donjo maber, donjo maber. Ni aje watu wangu, kwa majina ni Iyanii and you're tuned in to the baddest station KBC, watching the best show which is Grapevine manze. Keep it locked. Kaboom. Kwa majina ni Iyanii. We waka waka waka. Ikibamba sana basi pull it up. Selector cheza doba once from the top. Oh. I'm super, super happy to be here. I'm a big fan of Grapevine manze, and thank you for having me. Napenda, napenda vile magala wamekuja wamebeba. Napenda, napenda vile mamanzi wamekuja wameiva. Ah, ikibamba sana basi pull it up. So what actually happened with Donjo Maber ilikuwa Dufla, alikuwa anatumia the slang sana Donjo Maber. Then one day tukiwa studio, my manager akaniambia niaje, tulikuwa tunatafuta something to create. Then akaniambia kuna hii idea yenye ulikuwa umetoka about the Donjo Maber, inaweza kuwa poa if you create something about it. Nikamwambia like yeah sure. Then I have a very amazing producer of mine anaitwa Wakawaka. Wakawaka started the creation process, aka create. Then niko na very amazing good and good brother friend of mine anaitwa Kenti. Kenti laid the guitars. Alafu mimi nikakuja nikafinya pale vocals, I wrote the whole song, but nilifeel there was something missing, especially with the second verse nilikuwa nimefanya, but nikafeel kuna kitu na miss. Then nikaambia manager wangu, I feel like hii second verse Dufla akikuja ifanye itakuwa more better than how I'm doing it. Then I invited Dufla to the studio. Na Dufla being a good friend of mine, tumejuana for the past 7 years. Manze Dufla alicome through na ali do wonders man.
Makwela na machaji wanazitoka, starehe ubamba sana baada ya mboka, masanse watiaji tunawatoka, salamu wanga moja na ni top shota, abato originali, Dufla wanga mkali.
Pombe for me ilikuwa, I was looking for something that will blend and will really sink into the streets, and nilikuwa natafuta tu that kind of vibe, but hii kitu nilikuwa nataka ikuwe na that kabenga feel. That's why ukisikia the guitar tin dun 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 dun, it's a benga kind of guitar, but I wanted to give it a modern kind of feel. Manze, and that's what inspired Pombe. Ooh, yeah.
One time.
We waka waka. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
Mwana.
Sema ooh, yeah. Kwa majina ni Iyanii. Cheza doba zetu nice, juu zetu zime nice.
La la la, ako kapeng nika area na kakitaka mwichapa. Nakula kiapo ndai hapa. Aje. Sit down pon it nikirusha mami.
Hizi songs zote zenye nimerelease zimekuwa na different benefits kwa life yangu, because utapata like this song that release ita fit to this kind of people, kuna hii ngoma nitatoa ita introduce to this kind of market. So each and every song that you release as an artist, it has its own blessing, especially for me. Kila ngoma nimekuwa nikitoa imekuwa na its own blessing. Even for Donjo Maber imekuwa na its own blessing. So for me, like mziki tu zangu zote generally zimekuwa tu zikido wonders in my life. Shida nikilewa na kuwa muongo sana. Shida nikilewa naongea kizungu sana. Shida nikilewa dem za watu ni warembo sana. Mi sina a specific genre, but mi kenye tu najua I'm doing Kenyan music and nafanya tu mziki. Leo nikiamka nisikie nataka kufanya R&B, I'll do that. Kesho nikiamka nikisikia nataka kufanya Afrobeat, I'll do that. Kesho kutwa nikiamka niseme nataka kufuse tu culture, I come up with Donjo Maber. So mi manze, I can never like put myself in a box. Ni uongo gani walevi husema sana ati tumewacha pombe, na wa magode usemanga nini sana, waisitaki kasi pore. Aya, tuko kwa murima, kwa murima tunaririma. Kumekuwa na so many styles zenye zina come na zinaenda, but learning from these styles, because at the end of the day There's a reason why a certain style gets to do well during a certain period. Now, the best you can always do is to learn from that style, pick it, fuse it with what you're doing, and make the best out of it. So many msee nimelearn to evolve with time, because the moment in this music industry you don't choose to evolve, you stay stagnant. Wanasema nimesota, mi sina do, mara niko wash wash na osha do.
Ah. Ah.
Wacha kuspread hizo rumors.
We wacha, we wacha, we wacha.
Oh, ati gari yangu ni alone, mara nimewekwa na sponyo.
Ah.
Wacha kuspread hizo rumors.
You better.
Inspiration yangu haikamingi from only artists who have made it. Mi look up to any artist mwenye anafanya kitu poa. Inaweza kuwa ni upcoming, anafanya kitu poa. I'll always look up to them because what inspires me is the music and how these guys are doing what they are doing. So inspiration yangu ina come from different sources, but at the top of my mind wale wenye wana come through sahi, Wiki Mosh, Mighty King Kong, Bob Marley, there's so many. Wanababaika sana wakiona vile Mungu anafungua njia. Mwenzangu we pambana, usiseme Illuminati na nisaidia. Wanahangaika sana wakitafuta vile wataniharibia. Kile nachopata naridhika na najivunia. Wanasema nimesota. I'll be dropping my debut album. Inaenda ku come through. Very amazing. Yani, I've taken 2 years to work on this album and I feel this is the right time. I'll be dropping it in a month or 2 months time. Wasee wa stay tuned. Waende wanifollow kwa mtandao. Nitakuwa na announce everything hapo. Na niko sure you'll get to enjoy the album.
That's what's up.
Hey, album ikitoka niite tupige story. Tunisha speaker, we mash it up. Fire, we light it up. Oh. Tuko tao, CBD kwa penthouse. Wanadhani CBD ni guesswork, lakini juu ya bidii tunazoza. Na ni magrami tu ndo tunangoja. Donjo maber, kwa mdomo ni kuber. Na doba Johnny Mwaki ukipenda.